Moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusiana na mastaa wa Bongo na namna ambavyo wanaficha mionekano ya watoto wao pale ambapo wanazaliwa. Wanasubiria mpaka watimize mwaka au miaka miwili ndo wanakuja kuwaweka hadharani. Wengine hata kuonyesha mwili hawaonyeshi. Wengine wanaficha sura, lakini mionekano mingine inaonekana kama mgongo, miguu na vitu vingine pia. Sasa hii yote imekuja baada ya Jux kuja kuposti picha ya mtoto wake Prince Rakeem kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo mpaka sasa mtoto huyu ametimiza mwezi mmoja toka amezaliwa kule nchini Canada, na siku ya jana alikuwa amekuja Bongo, kwa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kumshika na ikapigwa picha ikawekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Jux na mama yake, ndio comment zikaanza. Lakini yeye kwa upande wake ameonyesha mgongo wa mtoto, lakini pia upande wa sura unaweza kuona sikio linafanana kabisa na baba yake Jux, muonekano ni wa kwake kabisa, lakini sura ndio hajaionyesha kama ambavyo wamefanya na wanafanya mastaa wengi, wanasubiri muda upite ndio wanakuja kuonyesha. Kwa hiyo comment zikaanzia hapo, lakini gumzo likaja kuwa kubwa zaidi baada ya Rihanna kuja kuposti kwenye ukurasa wake Instagram. Alikuja kuweka muonekano wa mtoto wake. Walipishana muda mchache tu, muda mfupi walipishana. Baada ya Jux kuposti, Rihanna ndo akaja kuposti na yeye akiwa amemweka mtoto wake, sura inaonekana akiwa anamnyonyesha. Ni kitu ambacho kikaibua gumzo kubwa, watu wakaanza kuzungumza inakuwaje star kama Rihanna anamuonyesha mtoto wake, lakini mastaa Bongo wamekuwa hawafanyi hicho kitu, yani wamekuwa wakiwaficha watoto kana kwamba sijui ni kitu gani. Lakini nikaona Juma Lokole na yeye amekuja kuzungumza kupitia ukurasa wake Instagram, nikasema sasa hapa nije kukuonyesha video ya Juma namna ambavyo alikuwa anazungumza pia kuhusiana na mastaa wa Bongo kuwaficha watoto. Ni story ambayo kila mmoja ameanza kuizungumzia sasa hivi, then tutakuja kuangalia watoto ambao wamefichwa.
Bongo, mimi mnanichekesha sana. Hivi mastaa Bongo mkipata watoto hivi, nani aliwaambia, alianzishaga huu mchezo wa kuficha watoto zenu? Labda mpaka afikishe mwaka, labda miaka miwili, mnamficha mtoto sura, we mnamficha mtoto sura mpaka afikishe mwaka ndo mnakuja kutuonyesha sura zao. Hivi nani aliwaambia sisi mna shida kuona sura za watoto zenu? Basi waficheni milele daima. Maana nimeona hapa Rihanna tu kajifungua tu mtoto kamuonyesha, yaani vile vile huku ananyonyesha kamuonyesha na sura. Lakini Watanzania naona asilimia nyingi watoto mnawaficha. Sasa mwenye shida watoto zenu nani? Au mnajua sisi mabingwa DNA za macho?
So hii ilikuwa ni comment ya Juma Lokole kuhusiana na watu namna ambavyo wanaficha watoto wao. Unaweza kuona Rihanna kajifungua tu juzi hapo, lakini kamweka mtoto wake na kaonekana kabisa hadharani. Picha ilikuwa na like nyingi, comment nyingi, watu wakimpongeza kwa kitu ambacho amekifanya. Lakini ukija kwa mastaa wa Bongo ni kama amekuwa ni trending yao. Umeweza kuona mastaa wengi wamefanya hivyo sasa hivi kwa muda mrefu wakiwaficha watoto wao. Sasa hapa nitakupitisha baadhi ya mastaa ambao wamefanya hivyo mpaka sasa, na ilipofika mwaka ndo akaja kuonyesha au kuonyesha mionekano ya watoto wao. Kwanza ukianza na Diamondplutnumz ambaye mtoto wake ni Tiffah Dangote. Yeye ndo kama alianza hivi, na Diamond alifanya kama kukuza brand ya mtoto. Ilipofika mwaka mmoja, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko vizuri, ndo akaja kumweka Tiffah kwenye mitandao ya kijamii, akaja kuonekana hadharani. Lakini alisubiri, alikuwa hamuonyeshi kabisa sura na alikuwa ni mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo ilikuwa watu wengi wanatamani kumuona mtoto anafanana vipi, mtoto ana muonekano aina gani. Baada ya kupita mwaka ndo alikuja kumweka hadharani kwenye mitandao ya kijamii. So kama Diamond kwa kiasi kikubwa, kwa namna ambavyo tumeona kwa miaka hivi karibuni, kwa miaka 10 iliyopita, kwa sababu Tiffah ametimiza miaka 10 sasa hivi, ndio ambaye alianza na hiyo trending ya kuficha muonekano wa mtoto, wengine ndio wakafuatia. Lakini baadaye kama Prince Nillan akachukua muda akamuonyesha, Naseeb Junior naye akachukua muda akamuonyesha. Kwa Tiffah tu ndio ilianza kwa hivyo, lakini kwa Naseeb Junior, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko vizuri, pia alianza kumuonyesha muonekano wake, alimweka sura yake mapema kabisa na tukaanza kuona na kujua muonekano wa Naseeb Junior. Sasa ukija kwa star mwingine ambaye alifanya hivyo, ambaye alificha muonekano wa mtoto ni Marioo. Mtoto wao Amara, Princess Amara ambaye amekuja kuonyeshwa hivi juzi tu. Picha zake za kwanza Marioo alikuwa anapiga akificha kabisa muonekano, hata mguu ulikuwa huonekani kama ambavyo unaona hapa. Hii ndio ilikuwa picha ya kwanza kabisa kuonekana huyu mtoto ambaye alikuwa amembeba, ikiwa ilikuwa ni face off, of course alikuwa amefichwa sura haonekani kabisa akiwa amemgeuza kwa nyuma. So Marioo alifanya hivyo kwa muda kidogo mpaka mtoto alipokuja kutimiza mwaka ndo akaja kumweka sasa, akaja kuonyeshwa kwa mara ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii. Walianza kupiga picha ndo zikaanza kuonekana, watu wakaujua muonekano, lakini picha za kwanza ndo zilikuwa hizi. Mtoto alikuwa anafichwa muonekano wake. Unaweza kuona picha ambazo zilikuwa zinapigwa zilikuwa zinaenda kama hivi. Mtoto alikuwa anaonekana akigeuka tu kwa nyuma, hajawahi kuonyeshwa anafanana vipi. Lakini mpaka baadaye sasa walipoamua kuja kumweka kwenye mitandao ya kijamii ndo mtoto akaonekana rasmi Princess Amara anafanana vipi. Kwa hiyo pia Kajala, of course Paula na Marioo walifanya hivyo kumficha mtoto kwa muda wa mwaka mmoja mpaka akaja kumuonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana na huyo sasa, mwingine ambaye alikuja kufanya hivyo ni Nandy na Billnass, mtoto wao Naya Bill, na yeye kwa muda wa mwaka mmoja ndo alikuja kuonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii, miongoni mwa watoto ambao walipata mapokezi makubwa kabisa, kwanza kutokana na muonekano wake, pili kutokana na namna ambavyo Billnass na Nandy historia yao ya maisha, namna ambavyo wameishi na mtoto wao kuja kuonekana kwa mara ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii. By the way, ilikuwa ni siku kubwa sana, mastaa wengi, watoto wengi wa mastaa walihudhuria, na kitu ambacho kilinifurahisha zaidi, watu walifurahishwa na muonekano wa huyu mtoto, alikuwa anaonekana vizuri kabisa. Sasa hivi ametimiza miaka 3, so unaweza kuona kwa kiasi kikubwa umri umeenda kinoma noma. Na miongoni mwa watoto ambao hawakuonekana kabisa, yani hawakuonekana kabisa kwenye mitandao ya kijamii ni huyu Naya Bill. Walimficha sana mpaka kwa mara ya kwanza sasa akaja kuonyeshwa kwenye siku ya birthday yake ya kutimiza mwaka mmoja, birthday ambayo ilihudhuriwa na watu wengi sana. Sasa hivi amekuwa mpaka anasoma, ni kitu ambacho cha kuwapongeza wazazi, wamefanya kazi kubwa mpaka kumkuza mtoto wao. Lakini anaingia kwenye hii list miongoni mwa watoto ambao walifichwa mpaka walipotimiza mwaka mmoja ndio akaja kuonyeshwa sasa rasmi kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana na Naya Bill, mwingine ambaye alikuja kufanyiwa hivyo, alikaa muda mrefu, ni watoto wa Elizabeth Michael Lulu. Yeye pia amekuwa akifanya hivyo, na nadhani yeye ni miongoni mwa mastaa ambao hawapendi kabisa kuwaonyesha watoto kwenye mitandao ya kijamii. Yani huwaga anaweka muda mrefu, huwaga anaweka mpaka atimize mwaka mmoja ndio anakuja sasa kuwaposti rasmi. Ni watoto wake wote wawili alianza kuwaficha, then baadaye ndo akaja kuwaposti kwenye mitandao ya kijamii, mionekano yao ikaonekana kwa mara ya kwanza kabisa. So watu wamekuwa wakijudge ni kitu gani ambacho kinawafanya wasiwaweke kwenye mitandao ya kijamii, nini hasa sababu kubwa ambayo inasababisha hichi kitu kitokee. Ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Wewe pia unaweza ukaweka comment yako hapo ukaniambia unadhani ni kwa nini mastaa wengi wanaficha watoto wao mpaka pale ambapo wanatimiza mwaka mmoja ndio anakuja kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii.